Na mtazamaji, bado tukisalia kwenye taarifa zinazofungamana na masala ya mafuriko ni kwamba kaunti ya Tana River inaendelea kuathirika kutokana na mafuriko huku miji sawia na vijiji vingi vikisombwa na maji. Akizungumza katika mji wa Hola, gavana wa kaunti hiyo Dhadho Godhana amesema kwamba asilimia kubwa ya kaunti hiyo imeathirika na barabara zote zimeharibiwa na kukatiza juhudi za kuwafikishia misaada wakazi. Barabara kuu ya kuunganisha miji ya Hola, Bura, Ijara na Garissa tayari imeharibiwa na mvua. Wakazi wanaishi na wasiwasi wa kukosa chakula, dawa na bidhaa zingine muhimu.
Jambo ambalo nilikuwa nataka kusisitiza kwa niaba ya wafanyabiashara wa Tana River, kuna wasiwasi kwa sababu barabara zote kuingia Tana River kwa ujumla zote saizi haipitiki. Mlisikia vile imezungumzwa kwamba barabara imekatika, na hofu zaidi ambayo tuko naye saizi ni kuhusu vyakula kuingia muji hasa Hola, Garsen, Bura na madawa. Hizo ndo matatizo ambayo tuko nayo. Kwa hivi sasa hakuna taharuki kubwa, lakini wakati ikiendelea tunaona kwamba kutakuwa na shida zaidi.
Normally is 2% of, but that's 132 million. Now we are into emergency. Emergency again is almost the same. And what we are happy a bit that now we received money today. Actual disbursement has been done today. Around the 10 billion money the government is talking about. What we have gotten as a county is 557 million, which we have to use in the different vote heads, including emergency pay the DRM contractors and the rest of them.